Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu yangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno ambayo amewahi kuzungumza, Mtume alisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vinginevyo, bila shaka nililetwa kwa ajili ya kutimiliza tabia njema. Mtume anautangazia umma na kuuhabarisha kwamba yeye aliletwa kwa ajili ya kukamilisha tabia njema, na maneno aliyoyatumia yani ni kama vile Mtume hakuletwa kwa ajili ya kufundisha swala au kufundisha ibada zingine, kama vile ameletwa kwa ajili tu ya tabia njema. Amezungumza maneno haya kwa sababu tabia njema ndiyo ambayo inaweza ikamsukuma mtu kuingia katika yale yaliyokuwa mazuri, kwa maana yaliyokuwa mema, na tabia njema ndiyo ambayo inaweza kumzuia mtu katika yale yaliyokuwa mabaya. Ndugu yangu, miongoni mwa hizo tabia njema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa kwa ajili yake ni tabia ya kuwa na haya. Tunaijua tabia ya haya ni katika tabia zilizokuwa bora zaidi, na katika ubora wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Abdullahi ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam marra ala rajulin min al-ansar wa huwa ya'idhu akhahu fil hayai. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita, amepita kwa kabila la Kiansari, kwa maana watu ambao kabila lao ni Akiansari. Huyu Ansari alikuwa na ndugu yake, wakati huo akawa ana yaidhu, anamkemea, anamnasihi kutokana na huyu bwana alikuwa na tabia ya kuwa na haya, yani alikuwa ni mtu mwenye haya sana, mwenye aibu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita anamkuta huyu bwana kama vile anamkemea, wewe bwana umezidi, wewe una haya sana, wewe una aibu sana wewe, yani anamkemea hivi ndugu yake. Mtume alivyoyasikia yale maneno, kwa sababu ameletwa kwa ajili ya kutimiliza tabia njema, ameletwa kwa ajili ya kuhakikisha tabia njema inafatwa, watu wanajipamba kwa tabia njema, na tabia hiyo ya kuwa na haya ni miongoni katika tabia njema. Mtume aliposikia yale maneno, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, da'ahu ay utrukuhu, muache, muache na tabia yake hiyo ya haya ambayo wewe unamlaumu, unaona kama vile ana makosa. Kwa nini ana haya sana huyu? Mwache na hiyo tabia yake. Fa innal hayaa min al-imani, kwa sababu kuwa na haya ni sehemu katika imani, yani alhayau shu'batu min al-imani, kuwa na haya ni sehemu katika imani. Imani namna ilivyojengwa, imejengwa kwa vipande vipande. Katika vipande hivyo, kipande mojawapo ni kuwa na haya. Ndugu yangu, maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameyazungumza na akimkemea huyu bwana ambaye alikuwa akimkaripia ndugu yake na kumlaumu kwa nini ana haya. Tunajifunza hapa ndugu yangu, tunajifunza kwamba sisi kama ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio ummati Muhammad, binadamu. Sisi kama binadamu tunatakiwa tujipambe kwa tabia ya haya. Unatakiwa uwe na haya. Ukishakuwa na tabia ya haya, tabia hii itakukemea. Kuna baadhi ya mambo ambayo unataka kuyaingia, unataka kuyaendea, tabia hii inakuzuia. Utaona mwenyewe yani niingie hapa niyafanye haya. Kwa hiyo ile tabia yako ya kuwa na haya, kuwa na aibu inakuzuia usiweze kuyafanya hayo. Leo tunashuhudia mengi ambayo yanayofanyika Katika mabaya ambayo ilikuwa inawezekana kujizuia nayo, lakini tu ni kwa sababu watu wamekosa haya. Kiangalia mfano, utakuta watoto wa kike namna wanavyotembea wakiwa wamevaa nusu, hawajavaa kiukamilifu, wamevaa nguo ambazo za kulalia, nguo zinazobana, nguo zinazodhihirisha maumbile yao. Lakini sio hivyo tu, ukienda katika mitandao, ukaenda katika TikTok na mitandao mingine, hasa TikTok, unakuta wamejirusha wakiwa nusu, yani hiyo nusu ina afadhali, wakiwa hawana nguo, yani wamevaa kama hawajavaa, wamejiachia. Wakati huo hicho anachokifanya amejirusha, watu wanaangalia, kinatembea dunia nzima kinafika, lakini yeye maskini hana habari. Kwa nini? Kwa sababu amekosa tabia ya haya, tabia ya aibu. Kwa sababu angekuwa nayo tabia hii asingefanya hivyo, asingefanya hivyo, kwa sababu angejua kabisa kufanya hili watu wananiona, watu wanaona mwili wangu, asingeyafanya hayo. Sasa anayefanya hayo kwa sababu amekosa haya, ndugu yangu. Kwa hiyo tabia hii ya haya au aibu ni tabia ambayo ni muhimu sana, ambayo tunatakiwa kujifunza, lakini pia tuibebe, tujijenge nayo, tujipambe. Tukijipamba kwa tabia hii itatuzuia katika mengi sana na itatufanya tuweze kusalimika, kwa sababu tutajiepusha na mengi ambayo hayafai. Kwa hiyo ndugu yangu, tuichukue hili na tujipambe na tulifanyie kazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa jazakumullahu khairan.